Jina langu RIYAMA binti Ali, mtoto wa Kizanzibari, mtoto minalali.
Mashallah.
Sauti yangu inawatoa mashabiki jua dari.
Jamani, makofi kidogo basi. Mbona hivyo? Ndo mama zenu sie.
Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, napenda kumwita baba kwa sababu mimi naitwa RIYAMA binti Ali.
Ah, okay.
Kwa nafasi yake akaweza kutupa na sisi nafasi. Namshukuru sana, na pia tunashukuru uongozi mzima wa Crown. Wapendwa, wapenzi, mimi ni Mzaramo na Mngazija. Nikisema nishike mic hapa naweza nikaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana asili yetu kumsuta mwizi mpaka anakufa, si hatupigi.
Patamu.
Tunasuta tunachamba mwizi mpaka anakufa. Jamani, shughuli yangu si mnaielewa au hamuielewi? Shughuli yangu nikiwa kazini si mnaielewa? Sasa kule tulikuwa tunaonana, huku tutakuwa tunasikilizana. Mimi nitaomba sikio lenu, maana mimi umbea nauweza. Siufanyi tu, lakini kwenye kazi naweza. Maana ninaweza nikamuona jirani kaingia mwizi, wala siongee kitu, nikafunga mlango mba aka yatoke kwa mjambaji yaje kwa mnusaji, inahusu?
Ayus.
Hebu tuelewane kidogo hapo, inahusu? Haihusu eh? Lakini nikikuona umeingiza mwanamke na wewe una mkeo, aidha kaenda kujifungua au kaenda tu kwenye shughuli kwao, anakaa siku mbili tatu, bibi asubuhi mpaka yule mzee wa serikali za mitaa mjumbe, habari ataipata upo Kwa hizo ndiyo shughuli zangu kwenye kazi zangu. Wanasema usichezee kusi kwa tanga bovu, maana utacheza kanjanja kwenye uwanja wa wanga. Upo au upo? Upo eh? Na wanasema ukiwa kikojozi usilale kwa bwana mpya. Asanteni, nawapenda sana jamani, hapa ni nyumbani. Karibu jirani, karibu rafiki, karibu ndugu. Kuna vitu tofauti na watu tofauti, kwa hiyo tegemeeni kila kitu, tegemeeni kila kitu. Talents, pia nasemaje? Education.
Education.
Education. Pia tegemeeni kutoka Crown. Jamani, nawapenda sana, karibuni sana. Msitutazame, tuendelee kusikiliza na kutazama Crown. Nawapenda, naomba mtupe sikio, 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 tuwape vitu tofauti, maana tamu ya chai sukari si rangi.
Asante sana, lakini kwa kidogo tu tetesi ambazo nimezisikia, kuna kipindi kinaitwa Jirani, right? Ambacho ndicho tutawakuta nyinyi wawakilishi wetu. Ehe, warembo kabisa, mashallah. Mama, tunatamani kusikia kidogo kwenye Jirani tunapata nini?
Wanasema heshima ni kitu kizuri sana. Mi naomba nimpe nafasi dada yangu. Nikisema dada ni mdogo wangu Mariam, lakini kwenye hii tasnia yeye ni dada yangu, na kwa kuwa mimi mle nitakuwa mshehereshaji, ukianza na maliza gusa unase.
Asante RIYAMA. Ni kweli kipindi chetu kipo kinakuja, lakini bado kipo jikoni kinapikwa. Kwa hiyo hatutasema leo maneno mengi kwa sababu kiko kinapikwa, lakini ni pishi moja hatari sana. Yaani harufu yake tu hutaki kujua ladha ambayo itatoka kwenye hilo pishi. Lakini ni masuala ya kijamii, burudani, habari na kila kitu kizuri ambacho msikilizaji na mtazamaji wa radio, TV na Crown Media kwa ujumla anastahili kukipata, basi atakipata kupitia Jirani. So unajua jirani ndio mtu wa kwanza, ukiacha ndugu, jamaa na marafiki, ukipiga kelele tu likitokea jambo, basi jirani ndio mtu wa kwanza kusaidia. Kwa hiyo sisi majirani zenu tuko hapa kuwapa ladha ambayo mnastahili.
Na wanasema chakula test, shishi anajua bila test hamna chakula.
Shishi yuko pale Shishi. Naam, kwa hiyo mambo ya jirani yanakuja, kaeni mkao wa kula. Hapa ni nyumbani, mambo mazuri ni mengi kweli kweli. Tusimalize utamu.
Mimi ningependa kuwashukuru sana, asanteni sana, na tutaendelea kuungana na nyinyi kupitia 92.1 Crown FM. Makofi tafadhali kwao.
Na dedicate kwake kwa sababu tunajua umuhimu wa mama. Wanawake ndio nguzo ambayo wote tumeegemea, tumebebwa, tumelelewa, na sisi tutaendelea kushape vile vile ili maadili yasiweze kuanguka. Walezi wenyewe ndio hawa jamani. Kama nilivyomwahidi mama, basi nimeanza kutekeleza sasa hivi. Naovisha mataji haya. Wapigieni makofi. Ningeomba msogee kwa sababu crown ni moja tu siku zote. Heshima ndiyo yenye kumthaminisha mtu. Hii ni tuzo, ni trophy ambayo utakapokuwa umeikumbatia na kuishikilia ikawa imekusuit, it means wewe ni mwanamke shupavu kabisa, namba moja. Sasa na wa crown hii ni kwa niaba ya wanawake wote wapambanaji, nyie mtawawakilisha wengine. Najua jinsi gani mnapambana kulea familia, najua jinsi gani umuhimu wa familia, najua jinsi gani mnakutana na vitu vingi ikiwa kama wanawake. Juzi mmefanya sherehe zenu pale, nilitamani niwepo kwa sababu wanaume pia walikuwepo kuwasapoti wanawake, lakini sikubahatika kupata hiyo nafasi. Najua mchango wenu, hongereni sana. Na najua hamwezi kuniangusha. Hii ningeomba muipokee. Ningeweza kuwavalisha mmoja mmoja, lakini siwezi kumvua huyu nikamweka. Kwa hivyo hii mtaipokea kwa mikono miwili. Hii ni ishara ya mama yetu, Mama Samia, mama mpambanaji.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.